Nakumbuka karibuni nilisoma kisa cha bwana mmoja, alikuwa ni injinia akifanya kwenye shirika ambalo kazi yake linasafirisha samaki. Yeye kazi yake ni ile mitambo ya kukausha samaki. Yule bwana kila akiingia pale humsalimia mlinzi. Yule mlinzi asema kwa miaka 35 huyu injinia akiingia lazima anisalimie, aniulize hali, anichekeshe, aingie kazini. Na akitoka vile vile anisalimie, anichekeshe, aniage. Asema siku moja watu wametoka kazini jioni, sikumuona. Nafsi ikanisuta, wewe vipi? Mbona huyu rafiki yako hakuja kazini? Amekuja, mbona saa hii sijamuona? Asema kila nikitaka kupuza akili haikubali, ikabidi niende nikamtafute kwenye eneo lake. Nilipofika nikakuta ule mlango kwenye ile mitambo ya barafu umejifunga na funguo zimeanguka nje. Nikajua huyu bwana aliingia kwa haraka haraka, mlango ukambania ndani, huyu uko hatarini. Sema akifungua akienda, yule bwana ashakata tamaa, ameanguka chini, angojea kifo. Kuna kifo kule Kenya kimetokea, itwa kifo cha Shakahola. Wanakijua kifo cha Shakahola? Yaani wewe mwenyewe ukiambia kifo njoo, unakihesabia deti mpaka unakufa. Sasa huyu bwana amekata tamaa, yuwafa. Akamuokoa, akamtoa nje, akapiga alam, akapelekwa hospitali. Siku ya pili ofisi ikamwita mlinzi, kamwambia, twashukuru kwa kazi nzuri kumsaidia mwenzako, lakini twakuuliza hivi, wewe ulienda kufanya nini kule kwenye mitambo ya samaki? Inaonekana kila siku uenda kutuibia samaki wewe. Yule mlinzi akasema, la, mimi sikwenda kuiba, ulionipeleka ni wema wa huyu bwana. Kwa miaka 35 akiingia akitoka yuanisalimia na kuongea nami vizuri, wema wake ndio uliofanya ni mnusuru kutokana na kifo kibaya. Wapenzi, hal jazaul ihsan illa al-ihsan. Tukumbuke kwamba unapofanya wema unakufaa mwenyewe, na wema umetajwa wema kwa hali yake yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema kwa udogo wake wowote. Hujui ni wema gani utakusaidia, wala hujui ayu ma'rufin yudkhiluka aljanna, ni wema gani utakufaa uwe ni sababu ya kukuingiza peponi. Jamani, tuupendeni wema, tufanyeni wema ili maisha yetu yawe mema. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wasallam.